Mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint Online TV, karibu nasi katika kipindi hiki makini cha uwakili, kwa lugha ya kigeni wanasema stewardship, kinachokujia kutoka katika studio zetu zilizoko Msasani hapa Dar es Salaam. Leo hii tumebarikiwa kuwa na mchungaji Shing'olo Magoti ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uwakili kutoka katika Jimbo Kuu la Waadventista wa Sabato la Kusini mwa Tanzania. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Neno uwakili linaweza likawa lina tafasiri nyingi, lakini mfuatiliaji na msikilizaji wa nPoint Online TV leo utapata fursa ya kuliangalia neno hili katika muktadha mwingine.
Uwakili ni dhamana ya rasilimali ambazo Bwana amempatia mwanadamu, na rasilimali ziko nyingi. Tunaweza tukasema fedha, tunaweza tukasema vitu kama mashamba, mifugo na kadhalika na kadhalika. Vitu vyote ambavyo ni vitu au rasilimali Bwana amempa dhamana au mwanadamu kuzisimamia kwa ajili ya utukufu wa jina lake na kazi yake. Lakini kiuhalisia katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunasema ya kwamba uwakili ni mtindo wa maisha wa mtu aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuishi huo mtindo wa maisha. Kwa nini mtindo wa maisha? Maana yake ni kwamba ile dhamana ambayo Mungu ametupatia kama fedha na rasilimali na mali, hivi vyote tuonyeshe mtindo sasa wa matendo wa kumrejeshea Bwana kwa ajili ya kazi yake.
Wow. Kwa hiyo uwakili ni usimamizi.
Usimamizi, yes.
Kwa hiyo kuna lugha wanasema holistically, yani katika ukubwa na upana wa vitu vyote ambavyo Mungu ametupatia, tumepewa tuweze kuvisimamia.
Yes.
Na kwamba Mungu anataka sisi vitu hivi tuvisimamie kwa umakini.
Amen.
Hii kitu imenifurahisha sana.
Yeah.
Sasa Pastor Magoti,
Yes.
hivi nani anawajibika kuwa wakili? Uwakili unatenga watu, kuna watu fulani tu ambao ndio wanatakiwa kuwa mawakili, au inaangalia kila mtu? Tunaangalia waumini tu wa kidini, au tunaangalia kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu?
Wanadamu wote walioumbwa na Mungu wanawajibika katika dhamana ya rasilimali walizopewa na Bwana kama wasimamizi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, mstari ule wa 29 pale utaona kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tena akamwagiza ya kwamba mkavitawale. Neno kuvitawala maana yake ndio huo usimamizi sasa wa hivi vitu vya Bwana. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, amepewa dhamana ya kuwa msimamizi wa hivi vitu vya Bwana. Sasa shida ni kwamba inategemea wewe kama mwanadamu huenda usielewe wajibu wako na jukumu lilopewa kama msimamizi na wewe kama wakili wa mali za Bwana.
Sasa tunaangalia jambo moja hapa kwamba Bwana ametupatia vitu tuweze kuvisimamia. Lakini utagundua kwamba kwa mfano kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais mara nyingi utakuta anapoapisha watendakazi wapya, anawaambia nendeni mkasimamie yale niliyowaagiza.
Ndio. Sawa.
Je, hiyo nayo ni sehemu ya uwakili?
Ya, ni sehemu ya uwakili kwa sababu jukumu alilopewa na rais ni jukumu la usimamizi wa shughuli ambazo anapaswa kuzitekeleza kwa ajili ya kuiweka serikali katika muktadha wa matazamio ya mafanikio ya kazi, na kama atashindwa kusimamia atakuwa si msimamizi mwaminifu. Kwa maana hiyo atakuwa si wakili mwaminifu.
Sasa ukiangalia katika muktadha wa kidunia ambao sio kidini, mtu anapopewa jukumu la kusimamia, akishindwa kusimamia, mara nyingi ataachishwa kazi au atabadilishwa kitengo.
Ndio.
Katika muktadha wa kidini, yale ambayo Mungu ametupatia tusimamie, tukishindwa kuyasimamia, nini kitakachotokea?
Yes. Siku zote mwajiri anapenda yule mtu ambaye anapompa jukumu au wajibu anaufanya vizuri, yule mwajiri anafurahi sana. Mungu anafurahi Kwa majukumu aliyotupa kama mawakili, kama wasimamizi, tukisimamia vizuri kama yeye anavyotaka, Bwana anatukuzwa na sifa na utukufu vinamrudia Bwana. Kwa maana hiyo sasa, katika maisha tulionayo, tuna watu ambao wengine wameajiliwa lakini hawatekelezi wajibu wao kwa ukamilifu. Huyo katika shirika lako au katika kampuni yako utakuwa ni mzigo mkubwa. Kwa maana hiyo, huyu mtu hata akiachishwa kazi hatalalamika ya kwamba ameonewa, kwa sababu amekiuka mpango wa Mungu ambao aliuweka kama msimamizi wa kazi afanye wajibu wake. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba asiyewajibika katika kufanya kazi hapaswi hata kula.
Wow. Unajua asiyewajibika asifanye nini? Asile. Usipofanya kazi usile. Ninatamani kwamba serikali ingekuwa inafika mahali fulani inapoenda kuapisha watumishi, basi wangekuwa wanakuja kuangalia huko kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, wawachukue viongozi wetu wa uwakili waweze kufika, waweke maadili pale, waongeze maadili kwa wale watumishi ili watumishi waende kutembea sawa sawa.
Yes. Yeah.
Sasa natambua kabisa kwamba juma hili umelitenga kwa ajili ya kutoa semina mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uwakili, na uko pale katika kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni, ambapo ingependeza sana kama watu wangeendelea kufuatilia semina zako hizi kupitia mtandao ya kijamii Magomeni SDA ambao unarusha kila siku jioni, lakini pia wafike waweze kusikia.
Yeah. Yes.
Sasa labda utuambie kwa kifupi tu, unapokuwa pale Magomeni katika juma hili, semina zako hasa upande wa uwakili, lakini na upande wa kile kitabu cha Mwanzo 38, ni nini unachokigusia kwa kifupi sana?
Yeah. Katika juma hili ambalo limeanza tarehe 26 mwezi huu Novemba, ambalo litakwenda mpaka Disemba 2, lengo kubwa ni kuwafanya wanafunzi wa Yesu ambao ni sisi kama washiriki au waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kuweza kuwa waaminifu na kuweza kufanya wajibu wetu wa kumrudishia Bwana zaka na sadaka kwa kadri alivyotubariki kwa ajili ya kupeleka kazi ya utume ulimwenguni. Lengo letu kubwa ni kuwafanya wengine pia ambao si waaminifu waweze kuwa waaminifu kama wasimamizi wa mali za Bwana. Tunapoongeza idadi ya waaminifu katika urudishaji wa zaka na sadaka, kazi ya utume itasonga mbele na kwa kasi sana. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tumekwamisha kazi ya utume kwa sababu Mungu anatubariki katika biashara, kwenye mishahara, lakini hatutekelezi wajibu wetu. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ile ya 38 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwa muda wa juma zima pale kuna mafundisho makubwa ambayo tunajifunza. Tunaona jinsi maisha ya Yuda yalivyokuwa na familia yake, lakini tunaona wakati mwingine Bwana akimtumia Yuda kwa makosa aliyoyafanya, baadaye Yuda anakuja kuungama na kufanya toba, na hatimaye Yuda anakiri mbele ya jamii ya kwamba ametenda dhambi. Kwa hiyo hii imekuwa ni kujishusha. Inatupa fundisho ya kwamba kumbe hata viongozi wanakosea. Unapokuwa kiongozi usizani ya kwamba wewe ukosei. Kumbe uongozi unahitaji hekima, unahitaji unyenyekevu. Pale unapokosea unatakiwa ushuke na kujua ya kwamba Mungu ni mwenye haki kuliko wewe. Kwa hiyo katika juma hili wale wanaofuatilia watakuja kuona miisho ya hii sura ya 38, mambo makubwa yanaonekana ya toba kwa Yuda kwa kile alichokosea.
Wow, asante sana. Sasa wito wako ni nini?
Mungu anapokupa fursa ya kuishi na unapofanya kazi, hakikisha ya kwamba kila kitu anachokupatia Mungu, sapoti kazi ya Mungu kwa kurudisha zaka na sadaka na utume usonge mbele. Wito wangu mwingine ni kwamba unaposikia majuma yanaitwa kwenye kanisa lako, majuma ya maombi, majuma ya uwakili, usipange kukosa. Fanya kila mchakato, hudhuria wewe, mke wako pamoja na watoto na marafiki pia, hautabaki kama ulivyo. Makuzi ya kiroho yatapatikana kwako.
Asante sana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tumekuwa na mchungaji Ching'olo Magoti kutoka katika jimbo letu kuu la Kusini, jimbo la Waadventista wa Sabato. Kwa kweli tumefurahi sana, na nimefurahi jinsi ambavyo ametueleza kuhusiana na uwakili ambao kwa Kiingereza tunasema stewardship. Hili ni jambo ambalo linatawala kila mahali, yani haliangalii tu watu wa dini fulani, Linamgusa kila mtu. Mimi niwakaribishe, semina zake zinaendelea pale katika kanisa Adventista wa Sabato Magomeni Mwembechai kila siku jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Kwa hiyo usipange kukosa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Fred Manento ambaye nimekuwa nikiongoza kipindi hiki. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Mchungaji, asante.
Sawa sana.